Unapokuwa na watu ambao wana weledi, wanauelewa na uwezo kama ambavyo washiriki wa leo sasa wapo, na tukaweka sasa tukitoka hapa michakato jinsi gani tunakwenda kutekeleza haya ambayo tumejifunza, na hatimaye matokeo ambayo tutakuwa tumejifunza katika utekelezaji kwa weledi ndio atakayo kwenda sasa kuangalia sasa sera zetu. Manake sera nyingi zinatoka juu zinakuja chini, lakini kwa knowledge tuliokuwa nao na kwa utekelezaji ambao tutakwenda kufanya, tunaweza sasa tukatengeneza sera ambazo ni practical kulingana na experience na hasa hasa experience kutoka mkoa wa Tanga. Na jinsi ambavyo nchi yetu imeendelea kukasimisha madaraka katika ngazi za mikoa, halmashauri na hasa sasa tunakwenda katika vituo. Kwa kweli ni ndoto kubwa ambayo mimi pia kama Mtanzania naona na niipongeze serikali kwa kuamini uwezo wa wasimamizi lakini pia watumishi wanaofanya kazi pale katika kituo na kuona sasa nia na namna na mahitaji kweli sasa badala ya kuendelea kufocus tu kwa uongozi na management za juu, tusogeze uwezo pale ambapo shughuli zinafanyika, pale ambapo mabadiliko yanafanyika na pale ambapo Watanzania sasa, kwa maana ya kwamba wananchi wanaweza kufikiwa moja kwa moja. Kwa hiyo hii ilikuwa pia ni push kwetu sisi kama GIZ, kama wadau, kuona kwamba tunaungana na mkono na serikali yetu kuhakikisha kwamba hii knowledge tunaisogeza karibu kabisa kabisa pale ambapo shughuli za afya zinatekelezwa.
Hizi timu za usimamizi na uendeshaji huduma za afya mikoani, halmashauri na vituo vya kutolea huduma za afya ambayo tumezoea kusema RHMT, CHMT na Health Facility Management Team zimekuwa zikisimamia huduma za afya kwenye maeneo yao ya kazi. Na awali kama alivyoeleza mratibu, zilikuwa zikipewa mafunzo ya management, uongozi na utawala yasiyo na vitini, yani vile vya kuwezeshea. Kwa hiyo kila mmoja alikuwa anajitafutia namna ya kupata vitini vyake na imeleta utofauti mkubwa sana. Katika yale mafunzo anasema training need assessment, ambao utambuzi wa mahitaji ya mafunzo ulifanyika kwa mikoa 7 katika nchi hii na halmashauri 14 za Dodoma, Morogoro, Pwani, Dar es Salaam, Iringa, Singida na Tabora. Na ndani ya mikoa hiyo watumishi 191 wanaunda timu za RHMT kama nilivyosema, CHMT na Health Management Team katika vituo hivyo. Lakini baada ya kuwahoji hawa watu sasa, 98% ya washiriki walisema kuwa kulikuwa na uhitaji wa mafunzo haya, yani leadership, management, governance. Lakini kubwa zaidi pia 99% walisema hivi vipindi au sessions vilivyofundishwa vilikuwa muhimu kulingana na majukumu yao ya kila siku. Na 100% ya washiriki walisema malengo au mahiri, yani outcomes, yalikuwa ni mazuri pamoja na mafunzo yanafaa kwa 100%. Na akaendelea kusema kwamba mafunzo haya pia yanafaa kwa watu wafuatao: timu za usimamizi wa huduma za afya ngazi ya vituo, kusimamia kamati za kusimamia huduma za afya, wakurugenzi wa halmashauri, wenye viti wa halmashauri, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya na watumishi wote katika sekta ya afya ambao ni viongozi. Lakini mgeni rasmi, niseme tu sisi SEDA tuna majukumu manne makubwa katika nchi hii. Ni taasisi pekee ya serikali ambayo imepewa majukumu manne. Jukumu la kwanza ni kuhakikisha kwamba inawafundisha wakufunzi wa taaluma ya afya mbinu mbalimbali za ufundishaji, lakini pia kuwaendeleza wataalamu wa afya katika sekta ya afya na kufanya utafiti wa kutatua changamoto mbalimbali za afya, na pia tunafanya ushauri elekezi kusaidia sekta ya afya.
Kwanza naomba niwaambie kwamba uongozi Ni pamoja na kupokea na kuadmit mistakes na kuzicorrect na kumove forward. Uongozi sio nafasi ya kujitetea kwa makosa yaliyofanyika, ni nafasi ya kurekebisha makosa yaliyofanyika uende mbele. Lakini nataka niwaambie kwamba mmefundishwa leadership. What is leadership? It has a lot of definitions. Lakini leadership is the ability kujua strengths za mwenzako, to know. La pili, kuenjoy weakness za mwenzako, kwamba you are happy seeing him the way he is and capitalize on his positives.
Katika mada hizo zote, kubwa kabisa ambalo linabeba kila kitu ambacho tumejifunza hapa au linabeba kila tunachotakiwa kwenda kukifanya ni mada inayoitwa change management. Mimi naamini kwamba kila kitu ambacho tutakwenda kukifanya kitakachokuwa kimesababishwa na mafunzo haya, basi hayo ni mabadiliko. Ila nina ombi moja tu. Wakati tunajifunza, pamoja na kwamba mada zilikuwa 30, lakini kikubwa zaidi katika hizo mada zote tuligusa zile 6 WHO blocks. Sasa tukiangalia vizuri zile 6 WHO blocks ndizo ambazo zinaweza zikatengeneza yani ule ubora wa huduma tunazozitoa.